Wakati mgogoro wa Sudani ukiingia katika mwaka wake wa pili, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kutafuta ukweli nchini humo umezitaka pande zinazokinzana zisitishe mapigano, zilinde raia na kuruhusu misaada. Taarifa iliyochapishwa leo na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu imemnukuu mwenyekiti wa ujumbe huo Mohamed Chande Othman akisema pande zinazokinzana Sudani zina wajibu wa kisheria kuwalinda raia, lakini zimeonyesha kutojali kufanya hivyo. Ameongeza kwamba sasa ofisi yake inachunguza ripoti za kutisha za mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya raia, miundombinu ya kiraia ikiwa pamoja na hospitali na shule. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetangaza kwamba moja ya magari yake jana yakisubiri kuingia kaskazini mwa Gaza lilishambuliwa kwa risasi za moto. Pia UNICEF imechapisha katika ukurasa wake wa mtandao wa X video ya msemaji wa shirika hilo Tessy Ingram akiwa katika hospitali ya Deir al-Balah Gaza, akizungumza kuhusu mtoto Omar mwenye umri wa miaka 7 ambaye amelazwa hapo akisumbuliwa na utapiamlo baada ya kula nyasi kwa wiki kadhaa zilizopita.
He's in a terrible amount of
Ana maumivu makali, anaeleza Tessy Ingram, na kwamba huyu ni mmoja wa mamia ya watoto hapa wanaotibiwa utapiamlo.
nutrition.
Na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO limezindua mradi wa thamani ya euro milioni 15 sawa na dola milioni 16.29 unaofadhiliwa na Muungano wa Ulaya EU ili kusaidia sekta ya misitu ya Uganda kuchangia kwa uendelevu zaidi kwa uchumi na mazingira. Mradi huo unalenga kuhakikisha upatikanaji endelevu wa malighafi halali za miti kutoka katika misitu iliyopandwa, kuongeza uwezo na usindikaji na mahitaji ya soko ya bidhaa za mbao na kuboresha uwepo na upatikanaji wa ufadhili nafuu. Mwisho wa muhtasari wa habari.